Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoani humo linafanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo cha moto ulioteketeza vibanda 9 vya wafanyabiashara walioko pembezoni mwa kituo kikuu cha mabasi Msamvu mjini Morogoro. Tukio hilo limetokea usiku wa Julai 23, 2024 majira ya saa 3:15 usiku, ambapo tumeshuhudia moto ulioibuka ghafla na kuteketeza vibanda vya baadhi ya wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao pembezoni mwa kituo hicho cha mabasi yaendayo mikoani. Sababu ya moto huo bado zina utata, wengine wakieleza kuwa kulikuwa na moto kwenye moja ya kibanda, wengine wakisema ni hitilafu ya umeme. Akizungumza mara baada ya zoezi la kuzima moto huo, Ofisa Oparesheni wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ASF Daniel Myalla amesema walipokea wito huo mnamo saa 4:01 usiku, ambapo walifika eneo la tukio na kufanikiwa kuokoa mali za vibanda vingine zaidi ya 50 pamoja na kudhibiti moto huo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa wa White House kata ya Mafisa manispaa ya Morogoro, mahali kilipo kituo hicho cha mabasi, Said Daudi amepongeza jitihada zilizofanywa na jeshi hilo kwa kuwasili mapema eneo la tukio na kushirikiana na wananchi kuudhibiti moto huo.
Kwa majina naitwa Fredrick Sindano Makungu. Nafanya shughuli zangu hapa stendi ya Msamvu. Leo majira ya saa 3 kuelekea saa 4, vibanda vya huku nje moto ulizuka bila kujua nini chanzo chake. Lakini wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika. Tumepambana kwa namna moja au namna nyingine kwa kushirikiana nao sambamba kabisa kwa nguvu zetu wananchi au raia wa hapa Msamvu, pamoja na kushirikiana na zimamoto tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto. Ni kweli mali nyingi za wafanyabiashara zimeweza kuteketea, ikiwemo sambamba na maeneo yao ya kufanyia biashara, yani maana yake vibanda vyao vimeweza kuteketea, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima huu moto.
Mimi kwa jina naitwa Mohamed Ali, niko nafanya shughuli zangu za Msamvu stendi. Muda wa majira saa 3:15 tukaona banda nyuma linafuka moshi na kuwaka moto. Katika juhudi zetu watu tukaitana wote wafanyakazi wa Msamvu stendi, tukaanza kwenda kuzima moto huko nyuma kwenye hilo banda. Baada ya kwenda kule moto kawa unatuzidia, huku wengine wakawa wafanya jitihada kupiga simu fire ili waje kuzima huo moto kutusaidia.
Majina naitwa Mrakibu Msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Daniel Myalla, ni operation officer wa mkoa wa Morogoro. Majira saa 4:01 tulipata wito tukio la moto wa vibanda vya biashara ambavyo viko maeneo ya stendi kuu mabasi ya Msamvu. Baada ya kupata hiyo taarifa ya tukio la moto wa vibanda vya biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wapiganaji tuliweza kufika katika eneo husika la tukio ambao ni Msamvu, kwenye vibanda ambavyo vilikuwa vinateketea na moto kwa kutumia gari mbili. Tulifanikiwa kudhibiti moto huo kwa maana kwamba kuna vibanda ambavyo tulikuta vimeshaanza kuungua, vibanda karibuni kama 8 9 vilikuwa vimeshaanza, ila kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wapiganaji waliweza kudhibiti moto huo usiweze kuleta madhara kwa vibanda vingine ambavyo vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Mpaka sasa hivi ni mapema sana kusema chanzo ni nini kwa sababu ndio kwanza tuko kwenye operation ya uzimaji moto. Kwa taarifa kamili kuhusiana na chanzo cha moto huu nadhani baada ya kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaweza kucompile report tuweze kutaarifu umma kwamba chanzo ni nini. Kwa haraka haraka mpaka sasa hivi almost vibanda karibia 8 9 ambavyo vimeungua. Ambavyo havijaungua ni almost vibanda karibia 60. Ukiangalia hii wing vibanda vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo ina maana kama moto usingeweza kudhibiti kwa mapema vingeweza kuungua karibani vibanda 50. Kwa hiyo ni jitihada ambayo tunashukuru wananchi waweza kutupa taarifa mapema, tumeweza kuokoa vibanda karibia 60 ambavyo pasipo kufika sisi au pasipo ushirikiano vingeweza kuungua vibanda karibia 60.
Jina langu naitwa Saidi Yasini Daudi maarufu Njete. Hali ya Msamvu sio nzuri kama mnavyoona. Mimi nilikuwa nimelala, mjumbe wangu wa serikali ya mtaa ambaye niko naye hapa anafanya kazi maeneo haya akanipigia simu ghafla, akaniambia kuna moto umezuka huku wa ghafla, vibanda vya Msamvu vinaungua, na mimi nikakurupuka kuja kuangalia hali halisi jinsi namna ilivyo. Lakini nilijaribu kuulizia ulizia kwa namna chanzo cha moto ni nini. Wengine wanasema kwamba kuna banda la ngosha hapa waliweka moto chini hawakuzima sawa sawa.
Wengine wanasema ni umeme, lakini chanzo kamili hatujapata mpaka tufanye uchunguzi wa kina tuone chanzo ya moto huu ni nini. Tathmini kwamba ni maduka mangapi, watu wangapi wameathirika, kwa sasa hatuwezi kutoa takwimu hiyo kwa sababu ni mapema mno. Tutafanya takwimu hiyo kwa kesho, kwa namna tutakapopambazuka tutaangalia kwamba maduka mangapi yameathirika, watu wangapi wameathirika. Kesho ndio tutatoa takwimu kamili, lakini kwa sasa hatuwezi kutoa.
Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Evarist.